Chifu mkulu,
Nini tena?
Wale mabwana wamegoma kutoka kule Sero na wamenipa ujumbe nikuletee nikuulize kwamba heti unataka watoke kule Sero kwa ngoma gani?
Kwa hiyo washikaji, licha ya kufanya uchafuzi wa kinyesi kwenye kasiri yangu bado wanauliza tu kwamba wanataka kutoka huko Sero kwa ngoma gani? Basi mimi nitakuja kuwaonyesha ngoma watakayotoka nayo.
Wanastahili kipigo wale mkuu.
Ehe, wanastahili kulambishwa dole, lakini wai mie ui, ah. Kwa nini madogo wananisumbua? Sasa waambie Bwana Bungubungu anakuja kuwakalisha kwenye kitu cha ncha kali.
Sawa chifu.
Bwana Kombo.
Naam.
Wakati uliokuja kwangu sio sahihi. Ni wakati wa masononeko na matatizo chungu mzima. Kwa hiyo nikuombe tu mjomba, rudi kwenye kasiri yako kabla sijakufanya kitu kibaya.
Hivi wewe bwana Bungubungu, stori ya Hasani hujawahi kuipata?
Ya nini sasa?
Huwezi kuniambia mimi niondoke, mke wangu namwachia nani?
Kombo, mimi nilishakueleza toka mwanzo, this wife is mine. Ni wa kwangu sasa, huyu hakuhusu. Sasa mimi nimekupa option kama rafiki yako, kama ndugu yako, binadamu mwenzako, nina utu pia, japo ni katili. Nimekupa option ya kuondoka kwa amani kabisa. Toa masharubu hayo kama kibanda cha mboga mboga.
Usinitukane Bungubungu, eti mwanamke wako. Mwanamke wangu ni wako. Unajua nimelipa mang'ombe mangapi kwa Hamdala Kiuno kumchukua huyu binti mrembo? Leo unataka kujimilikisha kirahisi namna hiyo?
Haya, mimi nikae kimya mwaya, siongei chochote. We kaza sauti tu, mwisho wa siku ligalambue shuzi mbwi mbwa mbwa mbwi. Mimi ninachojua mwaya, mbunye ya kwangu, haijalishi umetoa ng'ombe ngapi kwa Hamdala Kiuno, lakini mbunyeto ni ya kwangu. We unijui, mimi ndo Bungubungu, jitu lisiokuwa na akili timamu, boga bwambwalala. Mbunye haitoki hapa.
Na hapa na masafu kama huyo mwanamke mimi sijalipa ng'ombe zangu 25 kwa Hamdala Kiuno, nitakuachia Bungubungu, lakini kama nimelipa mahali, mbunyeto siiachi, naondoka naye. Huyo ni mali yangu mimi.
Kwa hiyo Kombo, unamtaka mke wako, si ndio?
Unasikilizia wapi?
Nakupa nafasi ya kuongea naye, namfungulia, ongea naye, elewaneni. Kama anataka kuondoka na wewe, nitamruhusu aondoke, lakini kama atakukatalia, litakuwa ni tukio la unyanyasaji wa kijinsia kumlazimisha mwanamke atoke kwa Bungubungu aje kwako bila ridhaa yake. Huo ni ubakaji. Haya, zungumza naye mke wako.
Mwahija mke wangu, malikia katika kasri ya Muhamedi Kibwagale, binti Kombo, mke wangu kipenzi nayekupenda kupitiliza, naomba tuondoke nyumbani.
Niondoke nyumbani kwa shepu gani?
Mimi ni mumeo.
Najua wewe ni mume wangu Kombo, lakini siwezi kwenda na mwanaume kiuno kigumu namna hiyo kama umechomelewa nondo kiunoni.
Astaghfirullahi ladhimu. Ui, mama
Bungubungu, ina maana huyu mtu umemruhusu aingie hapa ndani kutupigia kelele?
Nisaidie kujibu Kombo. Nadhani umemsikia. Kauliza, je, wewe umeingia hapa ndani kutupigia kelele?
Bungubungu sio bure, sio katika hali ya kawaida. Umempa nini mke wangu we?
Nimempa hogo la jang'ombe.
Ui.
Who is this guy Bungubungu?
Kombo huyo.
Anatupigia kelele, mwambie atoke bwana.
Kombo, it is not me. It is your wife. She asked me to tell you that get out of here. Get out here.
Eti gelala, gelala ya nyokwe. Mimi hapa siondoki Bungubungu. Mimi hapa siondoki bila mke wangu. Kama umeamua kumchukua mke wangu, umemwekea limbwata, amechanganikiwa, anaamua mimi kunijibu vyovyote vile anavyotaka. Sasa mimi nakwambiaje? Umemchukua mke wangu niliyemuoa kwa mahali ya ng'ombe 25 kwa Hamdala Kiuno. Mimi hapa siondoki, nioe na mimi nichukue Bungubungu.
Akuchukue wewe kwa shepu gani wewe?
Ehe, swadakta. Mke wako kakujibu. Ni kuchukue kwa shepu gani? Hebu toa masharubu hapa.
Uamini hichi ninachokwambia? Unachukulia poa? Mimi hapa siondoki.
Wewe ushaoa mitala, hiyo mbunye italala katikati yetu, mimi na wewe. Hapa siondoki.
Wewe ushawahi kuona wapi wewe?
Itaonekana hapa leo.
Wewe acha kunisumbua. Askari, hebu
Naam chifu.
Naam chifu.
njoni mtoe takataka hii.
Mtoeni nje na msimruhusu tena kuingia hapa ndani.
Msinishike kwa namna hiyo.
Ya wewe.
Ui.
Mpenzi wangu Ngunga, Ngunga.
Mbona mpenzi wako tena?
Sasa ndo wimbo gani huo?
Kaanza umalaya.
Nyie msiharibu wimbo. Wimbo wa kumkaribisha mgeni uimbwe kama inavyotakiwa. Hayo masuala mengine hayawahusu. Mpenzi wangu Ngunga, Ngunga.
Karibu kiti.
Ngunga, Ngunga.
Karibu kiti.
We Ngunga.
Karibu kiti.
We Ngunga.
Karibu kiti.
Ai we Ngunga.
Karibu kiti.
Kipenzi Ngunga.
Karibu kiti.
Safi.
Tulishakubali wenyewe Ngunga aletwe kilingeni kama mtu atakayetoa msaada katika kilinge hiki kuubomoa utawala wa Bungubungu pale katika kiti kwenye kasri ya Hamdala Kiuno. Hivyo tukubaliane pia na hali ya kiumalaya itakayoendelea hapa ndani.
Hatimaye ndoto zangu zimetimia za kuwa pamoja na wewe Ngunga hapa kilingeni. Usiyasikilize maneno ya mabwabwa, bejua shavu ni kukune. Hey, mmemuona jamani, tabia gani sasa hii?
Umalaya live bila chenga.
Bikachala anazingua jamani. Hayo sio makubaliano yetu. Haiwezekani kuja kutuonyesha mahaba live bila chenga. Unajua sisi tulio single tutajisikiaje? Mnajisikia kinyengemulo. Hayo sio majibu ya kunipatia Bikachala. Usiungurume kwa namna hiyo Bimlole. Mimi mwenyewe naweza kuunguruma vile vile. Oi oi oi. Ukitaka tupigizane kelele tunakesha. Mmetaka niwaletee mtu ambaye atauangusha utawala wa Bungubungu. Nimemleta. Sasa kingine ni kipi mnachotaka? Mnataka kuyachukua mapenzi yangu kwake? Mapenzi tuyapeleke wapi?
Bikacha.
Nadhani unafahamu fika kabisa. Mapenzi yakizidi kazi inakuwa hamna. Huyo ni mwanaume ambaye tumekwambia umlete hapa kwa sababu ya kazi moja tu, ya kuuangusha utawala wa Bungubungu na si vinginevyo. Sasa kwa nini unahendekeza kumkea? Halo, itawauma sana na itawachoma, itawauma sana na mtaumia sana, niwaambie. Huyu ni mwanaume wangu, kwa hiyo kazi itakuwepo na mahaba vile vile tena yatakuwepo, na msiniwekee mipaka. Popote tu pale kambi anaweza kuitandika hapa hapa hivi hivi mlivyo.
Eti aitandike hapa hapa kuweza.
Yatakuwa ni maajabu hayo. Mnabisha nini sasa? Aichape hapa hapa mkiniangalia.
Aichape.
Hivi kutakuwa na kazi kweli hapa? Kama hali yenyewe ndio hii, watu wanataka kuchapana live bila chenga. Kweli Bikachala una akili timamu? Yaani unaamua kuzungumza hayo mambo live. Mimi hapa Bimlole nipo na mtoto wangu Nondo. Huyo Nondo mwenyewe kashawahi kuichapa. We Nondo.
Abe,
Nondo, naomba utoke mwanangu. Naomba utoke nje.
mimi sitoki bwana.
Hana utoto wowote, yeye mwenyewe kashawahi kuichapa.
Bwana.
Hebu acheni haya mambo kwanza. We Shabani Ngunga, tia neno.
Halo?
Tunaomba utie neno.
Kwa vipi?
Ngunga, nadhani unajua ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa. Kwa hiyo kama mwanaume ambaye tunakutegemea kuangusha utawala wa Bungubungu, tunaomba utie neno. Tupe mikakati yako.
Mie kwanza nachoka, mikono yanlegea lege lege hapa. Siwezi hata kushika kijiko. Nitafutieni pahala nlale.
Bikachala, umetuletea kidwali kilingeni.
Kidwali kiko wapi?
Hombo hili. Kwa nini utuletee hombo wewe? Huyu mwanaume ataweza kweli kumwangusha Bungubungu?
Hamna mwanaume.
Hakuna tofauti. Kwani nyie shida yenu nini?
Na Nondo.
Bungubungu afe.
Sasa tulizeni vishundu hivyo.
Bungubungu afe.
Mimi namwamini 100% ataweza kumwangusha Bungubungu tena bila shaka kabisa. Tulizeni vibarangata hivi.
Bora walinyama vitani kuliko ugali dagaa kwenye amani.
Unamaanisha nini Nondo?
Ukiwa na dii mbili huwezi kunielewa. Oya mjomba. Halo. Kaza. We mtoto wa kiume kama mimi mjomba. Kaza, tupe mipango yako katika hali ya kumwangusha Bungubungu. Nyie naona hamunsikilizi. Mie mwenzenu nachoka. Hivyo ninavyontilia kelele mie nahisi kizungulugutu. Nadondoka muda wowote ule. Nitafutieni pahala nlale, mie nachoka. Nyie makwini?
Fatuma.
Mimi sio Fatuma nyie.
Wewe Fatuma mitindo tu kwetu.
Fatuma mitindo tu kwetu. Ah.